Can read in Swahili.
Amen. Kutoka 18 mstari wa 9 nitasoma katika jina la Yesu. Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote wa Bwana aliowatendea Israeli, walivyowaokoa mikononi mwa Wamisri. Kisha Yethro akasema, Ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri na mikono wa Farao, aliyewaokoa watu hawa watoke mikononi mwa Wamisri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu, Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, na katika jambo hilo aliwatenda kwa unyeti. Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Haruni akaja na wazee wote wa Israeli, wote wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu.
Amen. Father, in the name of Jesus Christ, come in broken, contrite hearts. Thank you for this day, for how, my God, we live by the Bible. Bless everybody, God. Bless all your servants, God, who brought an offering to empower us to our state. Thank you, Father, that you have done something to appreciate your goodness. Bless them mightily. Cause everybody, God, to appreciate and praise your holy name every time you do what's in our lives. In Jesus' name, Father, we're ready to hear you speak to us. Father, by your Holy Ghost, cause everybody to see this day as a special and day there for you, my God, to minister unto us in a powerful way. In Jesus' name, amen. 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 Praise the Lord. I appreciate that I would suggest that you take this as the heading and the subject for the sermon, that we should appreciate and praise God for the good works He does unto us. Tujitahidi kutambua na kumtukuza Mungu kwa kazi njema anazotutendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni jambo ambalo likosekana katika maisha ya watu wengi, jambo ambalo halipo kwa watu wengi, na jambo ambalo tunaliona Jethro alileta na kutaka kuwasaidia wana wa Israeli ambao hatuoni popote kwa matendo makubwa ambayo Mungu aliwatendea, wakionyesha haya ambayo Jethro alionyesha. Shangilia kwa makofi kwa maneno. We need actually all the time in our lives to appreciate and praise God for the good works God does in our lives. Much of this is manifested through thanksgiving, and that has to come from the bottom of our hearts. Ni vyema na ni vizuri wana wa Mungu kwa matendo mazuri ambayo Mungu anatutendea, tuone vile ambavyo tunakuwa na moyo wa shukrani. Kama siku ya leo, wana Mito ya Baraka, tunaonyesha moyo wa shukrani kwa Mungu kwa matendo makubwa ambayo Mungu ametutendea. Haleluya! Hapa tunaona Jethro mkwe wa Musa, kuhani wa Midian, baada ya kusikia mambo mazuri Mungu amewatendea Wanaisraeli, aliwashindia, aliwatoa Misri, aliwalisha kwa mana, aliwaonyesha maji hata jangwani, mambo yote hayo mazuri. Jethro
Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyonikirimia. Bwana na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao.
Amen. Praise the Lord. In the English version, New International Version, the Bible reads, I will tell of the kindness of the Lord, the deeds for which he is to be praised, according to all the Lord has done for us. Yes, the many good things he has done for the house of Israel, according to his compassion and many kindnesses. Hallelujah. Kile tupasavyo wananchi wa Baraka aliye Mungu alitoa hapa Tanzania akatuleta hapa. Tulipofika hapa, Bwana akatufunulia na mambo mazuri mapya ambayo kanisa la Tanzania na nje ya Tanzania imejifunza mfumo ambao Mungu alionyesha sadaka. Tukiwa hapa ndipo ambao Mungu ametufunulia. Shangilia kwa makofi. Mfumo ambao umeenda Marekani, Marekani wanamshukuru Mungu. Umeenda Kenya, Kenya wanamshukuru Mungu. Makanisa ya Kipentekoste yako Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Haleluya, haleluya. Tunaona ambavyo tukiwa hapa Mungu ametupa heshima kubwa sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mfumo aliyotufunulia wa utoaji ni mfumo alioasisi Mungu ambao wengi tulipopelekwa wamepokea, umevunja viambaza vya madhehebu. Haleluya! Kupitia mfumo wa utoaji hakuna viambaza. Tumeingia TAG, tumeingia PCT, tumeingia kwa mitume, tumeingia kwa manabii. Hebu shangilia kwa makofi na ambavyo mtendea Mungu. Wewe ni nani uende dhehebu lingine na mfumo wako upokelewe? Lakini yuko Mungu aliyetupa kibali, yuko Mungu aliyetupa kibali, yuko Mungu aliyetupa kibali. Haleluya, haleluya. Mungu anataka tutambue na kumshukuru na kumtukuza kama Jethro alivyoona mambo makubwa Mungu amemtendea, amewatendea Wanaisraeli, akaona haitoshi kufanya maneno, akamtolea sadaka ya kuteketezwa, akatengeneza chakula na mchana ndo kuna chakula. Haleluya! We thank God that we are living by God's word. Hallelujah. Tunaliishi neno la Mungu wa baraka. Kana kwamba haitoshi, hata wana wa Israeli walipojifunza kutokana na ile Jethro, ilipofika Mungu kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa hekalu, hawakunyamaza, wakamtolea Mungu sadaka, wakala, wakanywa, wakafurahi. Hebu shangilia kwa makofi. Tunasoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 8, uone vile ambavyo hili ambao walishindwa kulifanya baadaye walijifunza Wanaisraeli kwamba ni vizuri kama Yesu ametoa sadaka, wanaweza kufanya hivi. Pale nataka tusome hasa mstari wa 65 mpaka 66, waliofanya sikukuu kwa sababu ya Mungu kuwatendea, kuwawezesha. Na sisi leo ni sikukuu. Haleluya! It's our great day, historic day. We are writing history every year. By God's grace, we have to come together, share together, pray together, eat together, drink together, for God's glory in the presence of our God our Father. Hata wenzetu walifanya hivyo mbele za uwepo wa Mungu. Wafalme wa Kwanza mlango wa 8
Amen.
mstari wa 65 na 66.
Mstari wa 65 na 66 nasoma kwa Yesu.
Amen.
Basi wakati ule Sulemani akafa, akafanya tauria. Basi wakati ule Sulemani akafanya sikukuu na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana toka Maingilio ya Hamathi mpaka kwa kijito cha Misri mbele za Bwana Mungu wetu. Siku ya saba na siku ya saba na siku ya saba, yaani siku 14. Hata siku ya nane akaagana na watu hao, akawabarikia. Mfalme akaenda hemani kwao akifurahi na kuchangamka moyoni kwa wema wote Bwana aliyomfanyia Daudi mtumishi wake na Israeli watu wake.
Amen. Kwa Kiingereza inasomeka hivi. So Solomon observed the festival at that time, and all Israel with him, a vast assembly, people from Lebo Hamath to the world of Egypt, they celebrated it before the Lord our God for 7 days, and even days more, 14 days in all. So we see how these people Israelites, in appreciation of the good job God had helped them to accomplish the construction of the temple, then they had a festival. They decided to have a good day, and they had to give a lot of offering as you need if you so desire. Right from verse 62. For verse 62, the Bible says, then the king and all Israelites with him offered sacrifices before the Lord. Solomon offered a sacrifice of fellowship of offerings to the Lord, 22,000 cattle and 120,000 sheep and goats. So the king and also the Israelites dedicated the temple of the Lord. Verse 62 to 63, please. Mstari wa 62 na 63. Wana wa Israeli baada ya kutambua wema wa Mungu wakamtolea sadaka kama na mtu wa baraka, tukiongozwa na askofu. Mungu abariki sana. Tumetoa sadaka kwa ajili ya siku ya leo kumtukuza kumshukuru Mungu. Bwana akaonekana kwa tendo kubwa alilotendea. Baada ya kutuweka hapa sasa, anatuondoa hapa kutuona mafuriko. Soma pale kia Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 62 na 63.
Amen. Tasoma katika Yesu. Ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye wakatoa sadaka mbele za Bwana. Sulemani akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana na ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote waliofanya wakfu kwa Bwana nyumba ya Bwana.
Hivyo ndivyo walifanya kusherehekea, na hivyo ndivyo walikula kama ambavyo unasikia kula mchana wa leo. Mfalme Sulemani alileta ng'ombe 22, na nilimwona kwenye WhatsApp watumishi wa Mungu wametunua ng'ombe wawili. Shangilia kwa makofi. Tunaishi Biblia. Kama yeye alitoa ng'ombe 22 na sisi tumetoa ng'ombe wawili. Haleluya! That is purely biblical and again it is scriptural. Hallelujah. Ni kibibilia. Roho wa Mungu ametuongoza. Iko kusudi la wale wawili. Yeye alikuwa 22 na sisi tumeleta ng'ombe. Shangilia kwa makofi. Wana wa Mungu, mahali hapa tulipofikisha niko vizuri kwa Mungu. Tumemshukuru Mungu, tumefurahia, lakini tuliteseka na mafuriko. Mafuriko yalitugawanya. Wakati wa mafuriko tuliingia katika vita ambayo yamkini isingekuwepo. Tukisikia mambo ya mvua mito ya baraka, tulichukua mamlaka kusema mvua nyamaza, na mnajua itatuletea mafuriko. Haleluya! Tuliingia inuka katika imani, na kweli wanamito wa Baraka sana na uwezo wa kujua kwamba tukisema mvua nyamaza, haleluya, inanyamaza. Mafuriko ya hapa yalitunyima amani. Mvua ambazo tulikuwa hatujatangaziwa zote zote ya mafuriko ni zile ambazo vyombo vya habari vilikuwa.
Mungu asema atajenga kanisa kubwa. Haleluya, haleluya. Sikuwa na ujasiri kwamba atajenga kanisa kubwa kuliko lote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mungu akasema hujawaambia watu wangu nilichokuagiza waambie. Akaniambia hujawaambia nilichokuambia. Nikapata ujasiri, nikapata imani, nikaja kanisani, nikasema niliwaambia kwa woga, lakini Mungu amesema atajenga kanisa kubwa kuliko yote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ile aliyolisema naona inaenda kutimia. Haleluya, haleluya. Naamini Mungu atatusaidia kujenga kanisa kubwa. Haleluya. Hapa Dar es Salaam hatuna kanisa lenye uwezo wa kuchukua watu 5,000, lakini wasikia siku moja wazee wa kanisa kwenye mazungumzo yao wakisema Bishop pale tukajenga kanisa la watu kuchukua watu 5,000. Hebu shangilia kwa makofi, shangilia, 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 watu 5,000. Naanza kuona kuliko baada ya kupata eka 2. Bwana asifiwe. Tutamwamini Mungu, tutamwomba Mungu atatusaidia tuone namna ambavyo katika hizo eka 2 tupate kanisa. Sasa hivi tulipokuwa tunampata Dag Heward-Mills tulipata shida, tukasema kwa Songole alichukua watu 3,000, hana uwezo zaidi, lakini hana parking. Ndio tukasema kule Mbezi Beach kuna kanisa la Lutheran. Tukakubaliana kamati ya maandalizi ya mkutano kwamba tupeleke mkutano Mbezi Beach kwa sababu pale wale walichukua watu 2,000, lakini wana uwanja mkubwa wa watu kukaa nje. Tukakubaliana hivyo. Bwana asifiwe. Lakini haliko kanisa lenye kuchukua watu 4,000 na kuendelea. Mungu awasaidie wazee wa kanisa walichokiona. Bwana kalijenge, Bwana kalijenge, Bwana kalijenge, Bwana kalijenge. Kama lijenga ili hatukujenga sisi. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, ili hatukujenga sisi, ni Mungu amelijenga. Bwana asifiwe. Wakati najiuliza tutawezaje kuweka slab pale juu, hatuna hili wala lile. Bwana akamleta mtu akaleta simenti zaidi ya 200 karibu 300. Hebu kwa makofi. Mungu aliyejenga kanisa hili atajenga na kule tunakokwenda, maana mimi aliniambia atajenga. Shangilia kwa makofi. Haleluya! Wana wa Mungu, huyu Mungu ambaye miaka yote ametujulisha anachoenda kukifanya kabla. Kwa nini tusiwe na furaha? Kwa nini tusiwe na shukrani? Kila jambo tunalolifanya Bwana ametujulisha kabla. Bwana asifiwe. Tuko hapa kwa sababu alisema aliona wivu watu wa mataifa kwa katikati ya mji, sasa atakaa katikati ya mji. Shangilia kwa makofi. Tuna waimbaji ambao wameendelea kwa waimbaji wenye sifa, kwa sababu sema mlango wa sifa hautafungwa. Haleluya! Mlango wa sifa hautafungwa. Haleluya! Kitabu cha Yoshua nakipenda. Hakuna neno lolote Mungu alionena kwa wana wa Israeli ambalo halitimii. Soma kitabu cha Yoshua 21:45. Niko vizuri na muda wangu. Joshua 21:45. Ndio.
Kitabu cha Yoshua sura ya 21 mstari wa 45, tusoma kwa Yesu.
Amen.
Haikuanguka, tarudia, haikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililonenwa lililokuwa jema. Tarudia, haikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yaliyotimia mambo yote, yalitimia mambo yote.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe na Mungu. Wana mito ya baraka. Ninamshukuru Mungu, hakuna neno amenipa nimekuletea hukuona haikutimizwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata neno la mwaka huu linathibitisha na watu wengi. Haleluya.
Jerusalem.